Coastal Union. Hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini vile vile na yeye Coast kuna kitu anakipigania, kuna malengo ambayo anapigania. Kwa hiyo anatimiza vipi malengo yake? Ni kwa kucheza na kupata ushindi mbele ya Simba. Kwa hiyo kwa hivi sasa ligi ilivyo, kila mtu anacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha ratiba. Kila timu inacheza kwa malengo na hivyo inafanya round ya pili hii kuwa na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi tuna introduce kampeni yetu rasmi. Katika mechi yetu dhidi ya Coast tunaanza kampeni ya kutafuta alama 30 katika michezo 10 ambayo imesalia.
Katika michezo mitano iliyopita dhidi ya Coastal Union, Simba mmeshinda mchezo mmoja tu, mwingine ni sare sare. Pengine Coastal Union hawapi pressure kutokana na jinsi ambavyo mmetoka kusare na Azam, ukaona tena huko kuna wakati mgumu tena ambao ndio mkakutana nao.
Na wengine wanasema kwamba hivi sasa undugu umekufa.
Hatujawahi kuwa na udugu na Coast, labda jezi zinafanana wote nyekundu na nyeupe, lakini Coast anabaki kuwa Coast na Simba tunabaki kuwa Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, labda tena narudia tena hii kwa mara ya tatu, ni mechi ngumu ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Sio ngumu kwa sababu ya historia, ni ngumu kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Raundi ya kwanza pamoja na kwamba alikuwa bado anajitafuta, lakini alifanikiwa kupata mabao mawili mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi hii ambayo tayari ameshazoeana, tayari vijana wake ama wachezaji wake wameshakaa zaidi ya miezi 6 pamoja, maana yake wanakwenda kuzalisha mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima kila mtu atambue ya kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu pale Arusha dhidi ya Coast, lakini sisi tunayo imani na matumaini makubwa ya kupata ushindi dhidi ya Coast tarehe 1 mwezi wa 3.
Semaji, mchezo dhidi ya Azam inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wao wamepata majeraha, Che Fondoh Malone na wengineo. Hali ilivyo sasa kwa wachezaji hao, bado wana majeraha ama nini ambacho watabibu wa klabu ya Simba wamezungumza?
Ya Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Pinpin Camara alimaliza mchezo lakini hakuwa sawa sawa sana. Wote wamefanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Hata hapa daktari hayupo mazoezini, yuko hospitalini huko kwa ajili ya kushughulikia vipimo, na kama kuna madhara makubwa ameyapata Che Malone Fondoh, basi aanze matibabu kwa mara moja. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto, wote wako timamu na leo wamerejea katika uwanja wa mazoezi na kila mchezaji yuko tayari kwa safari ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Abasi Elisabri ni afisa habari wa Coastal Union, alinukuliwa leo akizungumza kwamba anawatamani kwa sababu nyuki tayari imeshaanza kutengeneza asali na wao wanaitaka kuchukua hiyo asali kutoka Simba Sports. Ni maneno ya afisa habari wa Coastal Union. Wewe pia ni afisa habari wa Simba Sports, hili unalizungumziaje
Hapo nitakiwa nijibu vipi?
kuhusiana na asali?
Kuchokoza.
Amenichokoza.
Chokoza pia.
Ameingia kwenye mzinga,
Nadhani imetokana na msemo wako, kuna nyuki, kuna nzi. Sasa nyie mmejitambulisha kama ni nyuki, nao Coastal Union wanaitambulisha kitofauti. Sasa wanataka kumla
Wanaitaka asali.
wanataka kuchukua asali,
hizo asali ambazo mwenyewe mnatengeneza.
Basi tutakutana Arusha.
amekuchokoza.
Tutakutana naye Arusha.
Hauwezi kuingia wa mtego.
Arusha tutakutana naye. Si mechi Arusha. Arusha.
Nakumbuka kwa umuhimu wa mchezo dhidi ya Namungo, mliwahi zaidi ya siku mbili kabla mkajifua na mkapata matokeo mazuri. Nikinukuu maneno yako kwamba ni moja ya mechi ngumu na kwenda kukutana nao mbele ya Coastal Union na muda ambao mnaenda siku moja kabla, pengine hamkufikiria hili kama mlifikiria kule Ruangwa, pengine kuwahi kwenda kujifua zaidi.
Muda unatutosha huo kutoka Dar es Salaam Ijumaa tarehe 28 tutaondoka hapa asubuhi, tutafika asubuhi na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na Jumamosi tarehe 1 tutaamkia uwanjani.
Ni muhimu usikariri, jiografia zinatofautiana. Safari ya Dar Arusha na Dar Ruangwa ni safari mbili tofauti. Kwa hiyo tunakwenda Arusha tarehe 1, siku moja kabla mchezo, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa upande wetu. Tutafanya mazoezi ya mwisho hapa nyumbani kwetu Mo Simba Arena. Baada ya hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Arusha kwenda kushiriki mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.